Mwamuzi wa dabi kadi mkononi. Mwamuzi anayetajwa kupewa jukumu la kuamua mchezo kati ya Simba dhidi ya Yanga ana balaa huyo kwenye upande wa maamuzi kwa kuwa na rekodi ya kutoa kadi nyekundu, njano na penalti pale inapotokea. Habari zimeeleza kuwa ni Jonesia Rukyaa anaweza kupewa jukumu hilo la kuamua mchezo huo unaotarajiwa kuchezwa siku ya leo Jumapili katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Rekodi zinaonyesha kwamba Desemba 17, 2022 Yanga aliibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Polisi Tanzania. Ni Jonesia alikuwa mwamuzi wa kati kwenye mchezo huo aliposhuhudia Yanga ikisepa na pointi 3 uwanja wa Mkapa. Katika mechi hiyo alimuonyesha kadi mbili za njano Ambrose Awio wa Polisi dakika 54 na 74 ambazo baadaye zikazaa kadi nyekundu. Desemba 31, 2022 Mtibwa alitoka 0 kwa Yanga kushinda bao 1 kwenye uwanja wa Manungu. Jonesia alikuwa mwamuzi wa kati, na kwenye mchezo huu nyota Mtibwa Sugar Charles Ilanfya alionyeshwa kadi ya njano dakika ya 90. Desemba 3, 2022 ubao wa uwanja Mkwakwani Tanga ulisoma Coastal Union 0 dhidi ya Simba mabao 3. Mwamuzi alikuwa Jonesia, alitoa penalti moja kwa Simba iliyofungwa na Moses Phiri, ilisababishwa na Shomari Kapombe dakika ya 59 na alionyeshwa kadi ya njano dakika ya 40. Pia mchezo huu nyota wa Simba Sadio Kanouté alionyeshwa kadi nyekundu baada ya kuonyeshwa kadi mbili za njano dakika 40 na ile ya pili ilikuwa dakika ya 90. Mbali na huo pia Jonesia aliwahi kuwa mwamuzi wa kati Machi 11, 2023 ubao wa uwanja wa Manungu uliposoma Mtibwa Sugar 0 dhidi ya Simba mabao 3, huku Baleke akitupia kambani mabao 3. Kwenye mchezo huu Jonesia alimuonyesha kadi ya njano kiungo Mzamiru Yassin, ilikuwa dakika 77, huku kwa upande wa Mtibwa Sugar wakiwemo Omari Sultan dakika 64 na Vedastus Mwihambi dakika ya 79. Alipotafutwa mwenyekiti wa kamati ya waamuzi Nasoro Hamdun, ambaye alibainisha kuwa mchakato wa kuchagua waamuzi unafanywa kwa taratibu maalum na waamuzi wakishapitishwa hutangazwa na Shirikisho la Soka Tanzania TFF. Na nukuu maneno yake, mchakato ni ule ule, waamuzi watakaochezesha ni wale walioteuliwa kuchezesha ligi ya Tanzania. Sisi kama kamati ya waamuzi tulishamaliza mchakato wenu, lakini kwa mechi za Simba na Yanga lazima utaratibu ufuatwe wote, kwa sababu ile mechi ina maofisa wengi, sio waamuzi tu, amesema Hamdun. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.